Mheshimiwa, zamani imegeukia huku ili maiki ifanye kazi vizuri. Mimi Mheshimiwa Joseph Ndugai, John Ndugai, Job Ndugai, hebu mimi tu nikupe ushauri, sio nikuulize swali, nikupe ushauri kwa sababu maswali yetu maswali basi kwa nikuulize swali moja kwa moja kwamba hivi wapiga kura wanayetakiwa kupiga kura tarehe 20, tarehe 4 hiyo kesho kutwa, nilikuwa naomba tumsaidie Mheshimiwa Ndugai apumzike. Hana kusaidia. Oye! Huyu ni mmoja wapo. Namhakikishia safari hii barabara hii.
Haya ni matukio ya kuumiza sana ambayo moja kwa moja yameanza kuonekana sasa hivi, na inasemekana kwamba kipindi ambacho mbunge wetu Job Ndugai ambaye kwa sasa hivi ni marehemu alipoanza kuomba kura kwa wajumbe pale, inasemekana kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vilimkuta. Ndio maana watu wengi wanasema kama ulimfuatilia vizuri kipindi kile utaona kabisa ni kama alikuwa hana raha na inaonekana kabisa alikuwa amepoa na vitu kama hivyo. Sasa ukiachana na ile video ambayo ilisambaa sana siku ya jana hapa ikionyesha kwamba mbunge wetu Job Ndugai alipokuwa anaongea pale akaanza kuzomewa na wananchi na hao wajumbe. Sasa baada ya hapo kuna video nyingine ambayo kiukweli watu wengi wanasema nini hiki ambacho kilimkuta mbunge wetu. Ndio maana hadi sasa hivi ni kama alikuwa hana raha kabisa, na pengine kuna mawazo ambayo aliyapata baada ya matukio mbalimbali ambayo yalimtokea siku za hivi karibuni. Sasa hii hapa video inaonyesha hapa Job Ndugai akiwa anawapa nafasi wananchi kuuliza maswali ya hapa na pale na vitu kama hivyo. Sasa kuna huyu mwananchi alichukua hapa mic na akaanza kumuuliza maswali, lakini akasema kwamba yeye asingependa kuuliza maswali, lakini angependelea sana kumpa ushauri Job Ndugai, na akasema kwamba mimi ningependa nikushauri kwamba usigombee tena ubunge. Hilo ndio jambo ambalo mjumbe huyu alitoa ushauri huo kwa Job Ndugai, na kiukweli kabisa ilikuwa ni jambo la kudhoofisha sana. Utaona hata jinsi ambavyo marehemu Job Ndugai hapa jinsi alivyo react hapa, utaona kabisa ni jambo ambalo halikumfurahisha. Sasa watu wengi wanasema kuna majaribu na changamoto mbalimbali ambazo amepitia wiki iliyopita hapa. Kiukweli kabisa kibinadamu lazima ujisikie vibaya. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja amesema, yani kiukweli watu hawajamfanyia vizuri kabisa, na jinsi ambavyo alipokuwa mpole na alikuwa ni mtu wa watu, sasa inakuwaje watu hawa wakamgeuka kipindi hiko cha uchaguzi? Kiukweli utasikiliza vizuri namna ambavyo watu walimkalia kooni, na ni jambo ambalo si zuri, na pia nisingependelea sana kumwongelea marehemu kuhusiana na matatizo yote ambayo amepitia, lakini jambo la muhimu sana hapa ni kwamba kuna vitu ambavyo amekutana navyo wiki moja kabla ya mauti. Vitu hivi kiukweli vinaleta huzuni sana. Ukitazama hii hapo video na ukiimagine hiyo situation, utajua kabisa kwamba ndugu yetu alipitia wakati mgumu sana wiki iliyopita hapa. Moja kwa moja kipindi ambacho anaomba kura kwa wajumbe. Basi nisiwe na maneno mengi sana. Hapo chini utaandika komenti yako yoyote. Mtangazaji anaitwa Hansi, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.
Zamani imegeukia kuwili maiki ifanye kazi vizuri. Mimi Mheshimiwa Joseph Ndugai, John Ndugai, Job Ndugai, hebu mimi tu nikupe ushauri, sio nikuulize swali, nikupe ushauri kwa sababu maswali yetu maswali basi kwa nikuulize swali moja kwa moja kwamba hivi wapiga kura wanayetakiwa kupiga kura tarehe 20, tarehe 4 hiyo kesho kutwa, nilikuwa naomba tumsaidie Mheshimiwa Ndugai apumzike. Hana
Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka.
Mheshimiwa, zamani imegeukia kuwili maiki ifanye kazi vizuri. Mimi Mheshimiwa Joseph Ndugai, John Ndugai, Job Ndugai, hebu mimi tu nikupe ushauri, sio nikuulize swali, nikupe ushauri kwa sababu maswali yetu maswali basi kwa nikuulize swali moja kwa moja kwamba hivi wapiga kura wanayetakiwa kupiga kura tarehe 20, tarehe 4 hiyo kesho kutwa, nilikuwa naomba tumsaidie Mheshimiwa Ndugai apumzike. Hana
Tumechoka. Tumechoka. Barabara hamna. Hamna.
Mheshimiwa, zamani imegeukia kuwili maiki ifanye kazi vizuri. Mimi Mheshimiwa Joseph Ndugai, John Ndugai, Job Ndugai, hebu mimi tu nikupe ushauri, sio nikuulize swali, nikupe ushauri kwa sababu maswali yetu maswali basi kwa nikuulize swali moja kwa moja kwamba hivi wapiga kura wanayetakiwa kupiga kura tarehe 20, tarehe 4 hiyo kesho kutwa, nilikuwa naomba tumsaidie.